Naitwa Fredrick Mmari, ni mdau wa elimu kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha. Napenda kutumia muda huu kutoa pongezi sana kwa walimu wanaopatikana Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha, hususan wa Form 5 na Form 6 kwa kuongeza ufaulu kupitia matokeo ya kidato cha sita ya mwaka huu 2022 ukilinganisha na matokeo ya miaka ya nyuma. Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha ina shule za Form 5 na Form 6 za serikali tatu. Ya kwanza ni Kilangalanga Sekondari ambayo hii ina jinsia moja tu ya kiume na ina michepuo miwili kwa maana ya PCB pamoja na PCM. Matokeo yao Division 1 ziko 85, Division 2 ziko 143, Division 3 ziko 51. Hakuna Division 4 wala hakuna Division 0. Shule ya pili ni Ruvu Sekondari. Hii ni ya wasichana tupu, ina michepuo ya arts pamoja na sayansi. Division 1 zipo 114, Division 2 ziko 140, Division 3 ziko 95. Napo hakuna Division 4 wala Division 0. Ya tatu ni Rafsanjani Soga. Hii pia ina jinsia ya wasichana tupu na michepuo ya arts pamoja na sayansi. Wana Division 1 17, Division 2 45, Division 3 48, hakuna Division 4 wala Division 0. Sasa hayo ni matokeo chanya sana kwenye Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha kwenye shule hizo za serikali ukilinganisha na miaka iliyopita. Lakini pongezi zingine za dhati kabisa nizitoe kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Usimamizi wa ilani hii ndio unaleta matokeo chanya kama hivi tulivyoyaona. Kwa nini? Kwa sababu kwenye vipaumbele vya ilani kipengele D kinazungumzia masuala ya kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya, elimu, maji, umeme na makazi vijijini na mijini. Sasa hapo hapo kwenye D kipengele cha pili kinajikita zaidi kwenye masuala ya elimu. Ilani inasema kuendelea kuimarisha mfumo wa elimu ili uweze kuzalisha wataalam mahiri zaidi wenye uwezo katika sayansi, teknolojia, ufundi na nyanja nyingine ambao wanaweza kujiajiri na kuajirika ndani ya nchi na mahali popote duniani. Sasa hichi ndicho ambacho Mheshimiwa Rais anakisimamia kwamba kuimarisha mfumo wa elimu ili uweze kuzalisha wataalamu mbalimbali. Sasa wanafunzi hao wanavyofaulu kwa kiwango hichi kilichoongezeka, ndipo hapo ambapo tunazalisha zaidi wataalamu mbalimbali watakaoenda vyuo vikuu na baadaye kuweza kuleta tija katika taifa letu la Tanzania. Na hivi karibuni tumesikia kwamba kupitia bunge kwamba wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita wataanza kunufaika na mfumo wa elimu bila malipo. Hiyo ni investment ambayo inafanywa na serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lengo lake ni kuendeleza kuimarisha sekta ya elimu na iweze kusaidia taifa letu la Tanzania. Lakini pongezi zingine pia nizipeleke kwa mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha Butamo Ndalahwa. Yeye ndiye ambaye amepewa dhamana na Mheshimiwa Rais kusimamia halmashauri hii ya wilaya ya Kibaha. Lakini pia chini yake kuna idara mbalimbali anazisimamia, idara ya elimu ikiwemo. Kwa usimamiaji wake mzuri wa idara mbalimbali ndio ambao umeweza kuongeza ufaulu wa matokeo haya ya kidato cha sita kwenye upande wa idara ya elimu. Kwa hiyo pongezi sana kwa mkurugenzi mtendaji. Lakini pia natoa pongezi za dhati kwa Mkuu wa idara ya elimu sekondari Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha Fatuma Kisalazo. Huyu ameweza kukaa na wadau mbalimbali wa sekta ya elimu na kuangalia namna ambavyo wanaweza kuongeza ufaulu, na matokeo yake tumekuja kuyaona kwa kupitia shule hizi tatu za serikali nilizozitaja hazina division 4 wala division 0. Kwa hiyo ameweza kufaulu katika malengo ya kuondoa hizo division 4 na kuondoa division 0 katika idara yake ya elimu sekondari. Kwa hiyo Nimeona nitoe pongezi pia kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuja na ilani nzuri ambayo inaendelea kutekelezwa na viongozi mbalimbali kwa ngazi mbalimbali, na ilani hii kwenye sekta ya elimu italeta tija zaidi mpaka ifikapo 2025, maanake tutaona matokeo makubwa sana ya utekelezaji wa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, na hivyo nchi yetu itakuwa na wataalamu wengi sana ambao wanaweza kusaidia taifa katika nyanja mbalimbali. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.